Kipindi cha mirondoo mwanangu.
Upepo ndo huo.
Upepo upo.
Basi tunapata wote huko.
Wote tutapata nena kwa nyavu tuliokuwa nayo hii.
Bwana Msafanya huko, upepo ndo huo huo.
Ndio nakwambia ndo jikaze hapa haraka haraka Mkojani. Huu tupa huu ndo mzuri huu. Maana huu tupa huu samaki wote wanakufa.
Mkojani zama zako Mkojani hizi utaobwea wote.
Samaki wote tunachukua.
Bwana Msa vipi hujamaliza tuko?
Jamaa twenzetuni twachelewa.
Sheha! Sheha!
Ehe, Mtaa huu kila siku kesi.
Sheha, twende zetu. Sheha, twende zetu.
Twende wapi?
Sheha, twende ukaona unajua. Kuna watu wanaharibu shamba letu Sheha. Sheha! Sheha! Sheha, twende Sheha, twende. Twenzetu Sheha. Sheha tunachelewa we, Sheha wangu, twenzetu ukaone Sheha.
Haya, haya, twendeni jamani. Haya twendeni. Mjumbe, tuongozane.
Sauti yake kwanza isikike mbali. Awamu ya nane juu sasa ina nguvu ya safari. Mwendo kunako buluu hata na kijani tayari. Tukimshika mikono vyema hatutahayari. Miongoni mwa fahari nchini ardhi
Hey, Bwana Msa, Mkojani, hebu subirini kwanza. Bwana Msa, nanga shusha, weka na huu pondo. Kabla ya kupandisha, ngalawa ianze mwendo. Lengo si kuchelewesha Bwana Msa wala kufanya vishindo. Nataka mnieleze huko mwenda fanya nini? Nataka mnieleze Bwana Msa, huko mwenda fanya nini?
Asalala zama huyu ama sheha wajejea, hilo ni swala gani? Watuona tushavaa, watuuliza twendani. Sheha, siye twendavua, twaelekea bwachini. Kama watakavibua tusubiri ufukweni, kama watakavibua tusubiri ufukweni.
Tafadhali Bwana Mkojani, tafadhali. Sina shida ya kibua wala sitaki jodari. Ninachotaka kujua mutumiavyo bahari, uvuvi gani mwavua? Tuelezeni vizuri, maana nilioambiwa Mkojani yapelekea hatari.
Bwana Sheha, uvuvi wa tangu zama tuvuao visiwani, tasi kutega madema na pweza makomani, nyavu zetu na ndoana tunatega baharini. Bwana Sheha, hatari gani wasema iliyopo uvuvini? Hatari gani wasema iliyopo uvuvini?
Sawa, ni kweli watanguzama, lakini si mvuao. Mjumbe, hebu tazama uone vifaa vyao. Huu uvuvi salama wavuao hii leo.
E bwana we, Sheha na raia wako, mbona mnatuchanganya? Kwa kweli ujio wako mimi sijaona maana, mwatufanyia vituko. Yaani ni kuchunguzana eh? Hizi sisi kazi zetu, nyinyi za wahusu nini?
Sikiliza Kapuku, kweli hizi zenu kazi sisi hatujakataa, ila yenu matumizi bado hatujaridhia. Nasi yetu tegemezi bahari tutegemea. Iweje? Iweje wenu uvuvi utuletee balaa Kapuku?
Ememe yangu balaa mjumbe, sasa munzidi mfanyalo hilo goya, tumvua toka jadi wala hatuona haya. Ama leo tena hadi kuvua hatukujua, na zana nzile zile hawapi tunkosea. Hebu tuambiani.
Ndiyo mnakosea Mkojani, sababu sio zile zile zana ambazo mnatumia, zipo zisizo salama ndizo mnazovulia. Tena mmeonekana Mkojani mkiwa mwaziandaa. Mkojani, ni kweli tunayosema ama tuwasingizia? Tuambieni Bwana Msa, ama tuwasingizia?
Bwana Sheha, Sheha, maisha mafupi, usizibebe fitina. Haya yametoka wapi Bwana Sheha unosema uvuvi wetu mishipi kubwa labda na madema? Haya maneno ya watu kamwe usiamini Bwana Sheha, haya maneno ya watu kamwe usiamini.
Sheha, ona.
Kitu gani?
Ona sasa haya hapa Sheha tuliyokwambia, walivyobeba utupa, samaki kuleweshea na mabomu wenda tupa, umangu kutobolea. Huu uvuvi haramu kweli tutaendelea?
Si hilo tu Sheha, nyavu za macho madogo nazo pia watumia, humu wakubwa wadogo, samaki wanaingia, uharibu si mdogo, wavuvi wajifanyia, mwaichafua bahari, hilo tunawaambia, mwaichafua bahari, hilo tunawaambia.
Jamani, Eti mwasema haramu? Ama kweli hili mno, mmekuwa maimamu, msiyafutu maneno. Utumizi wa mabomu sheha ni sayansi na tekino. Utumizi wa mabomu
Swadakta mzee Kapuku, kwani kuna baya gani tukitumia utupa? We mama, usilete kisirani, we unaye wa kukupa. Chejio atupe nani tusipotafuta hapa?
Utupa mikononi, samaki wanakimbia.
Sikilizeni wavuvi, ijapo mnatafuta, lakini mzingatie taratibu kuzifata. Sio kwamba tumuvue Mungu bahari kaleta, basi tusichafue. Hili ndiyo shamba letu jamani, vizuri tulitumie.
Jamani, vifaa hivi haramu mtumiavyo kuvua samaki mwadhulumu, wadogo mnawaua, pia mnayahujumu ya samaki mazalia.
Sawa sawa.
Hivi kweli hamuoni ya kuwa mnakosea?
Sawa sawa bijina, maana samaki wadogo hao tunotaraji minofu, mwaua makazi yao bado angali dhaifu, kisha leo kitoweo eti mwasema hafifu. Haya ndiyo matokeo bwana Msa ya huo uharibifu.
Samaki wadogo wafa,
Mazalia ya samaki pia nayo yanakufa.
Eti yote sababu utupa na mabomu.
Haya sheha, lakini nkivipi?
Sikilizeni wavuvi, utupa mkinyunyiza, baharini mkitia, samaki mwalegeza, ila kisha kubakia sumu yazidi kuviza na inazidi kuua. Ukitumia utupa hakuna kinosalia, ukitumia utupa hakuna kinosalia.
Na mabomu kadhalika. Hayo ndo hatari yawe, sababu ya kiripuka huharibu matumbawe. Pale ilipotumika hubakia atharie, mayai na mazalio hapo hayakui tena.
Mnaona sasa, mmesikia athari sasa ndo hizi, nadhani mmesikia. Sasa wenu uchafuzi mukizidi endelea, kijacho chetu kizazi nini kitakujavua? Mmefikiria kesho nyinyi wapi mtakuwa? Mkojani. Mmefikiria kesho nyinyi wapi mtakuwa?
Bwana Sheha, kisu kingonga mfupa. Maneno ulionena yamenitwanga vizuri, si mwanzo hatakuona wala kujua athari. Mabomu ndo basi tena, utupa pia kwa heri. Sasa twakuahidi tutailinda bahari. Bwana Sheha, sasa twakuahidi tutailinda bahari.
Aha, haya kweli msemayo, ni lazima tufikiri, tusiangalie leo, mbeleni tutafakari.
Ndio.
Wenetu wale wajao, lazima tujifahari. Bahari hii ya kwao ni tunu Zanzibari.
Bimpofu, subiri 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 Bimpofu. Bwana Sheha, unaona huyu kakwacha kwake, kaja huku baharini, kaja na mapolo yake, fukwe kafanya jani. Wenzangu hebu oneni, Sheha tumesema nini? Tena sio peke yake, na wenziwe mitaani. Bwana Sheha, tena sio peke yake, na wenziwe mitaani.
Bwana weye mie nyacha mezehe ya kuna nini? Mie yano machakacha vibaya kumwaga pwani. Mie tanguzi wa kwacha lea mama kuno njojaani jaje kuna la ziada au kuna chaka nini eh?
Taratibu Bimpofu, kwani takataka hizi ukimwaga baharini huu huo uchafuzi Bimpofu. Kwanza huenda ufukweni, fukweni hakupendezi. Mama, tujitahidini, bahari yetu tuenzi iwe kama ya zamani. Bahari yetu tuenzi Bimpofu, iwe kama ya zamani.
Kwanige huku sheha yano mambo tusichoka tena ngansambiwe. Juzi itulwa mipaka kuno pwani tusivue, ino pwani yenuweka au mgei wanyue. Ejama, kila siku mambo mapya mnatutendea tunywe, kila siku mambo mapya mnatutendea tunye tuchoko.
Bimpofu, hebu punguza munkar, hii pwani sote yetu, ila kuna jambo zuri litafaa kila mtu. Tukitunza mandhari zikafaa na fukwe zetu, tutayavuna mazuri, faida kwa dola yetu, au huoni?
Sawa sawa bwana mjumbe. Tena basi Zanzibari fahari, tumejaliwa mno.
Ndiyo.
Uchumi kwenye bahari tutayapata mavuno. Raia tuwe tayari, tumuungeni mkono. Rais kashatangaza mwendo kunako buluu.
Mwendo kunako buluu, msitupopese mba mavuno yakawe pwani. Eu tushindi usumba mabwe yopya ufukweni, mienga silidumba sidumbuvyo wabulu uchumi gani?
Uchumi wa buluu
Ndiyo tunausikia, kwani ndio uchumi gani?
Vizuri, Mimi nitaeleza ni matumizi mazuri ya bahari na mwambao. Shughuli kwenye bahari ndiyo uchumi ambao wa buluu Zanzibari Baba Mwinyi asemao. Tena una mambo mengi kuhusu uchumi huu jamani, tena kuna mambo mengi kuhusu uchumi huu.
Sawa sawa, utabadili uvuvi wa maji madogo huu, utafanya mageuzi, tuvue bahari kuu. Meli za kisiku hizi zenye uwezo wa juu zitatumika hakika kuwapata samaki wengi.
Haswa tena tukeshawavua tunao na uhakika viwanda tutajengewa vya samaki kusindika.
Swadakta.
Ajira sasa, ajira zitatolewa, wavuvi tafaidika na uchumi utakuwa, samaki nje kuuza.
Ehe, sawa sawa. Kadhalika wafugao mazao ya baharini, samaki na majongoo, na wakulima wa mwani. Hii ni fursa kwao basi kuwa masikini. Watauza huko nje hata na soko la ndani, watauza huko nje hata na soko la ndani.
Sawa sawa mjumbe. Tena jambo lililo zuri litatendeka nchini. Tutajengewa bandari kubwa za kiduniani, ya kwanza Mpiga Duri, halafu ya Mangapwani. Hapo sasa meli kubwa nchini zitaingia.
Ndiyo, bandari hizo imara, meli zitafunga gati, meli za kibiashara pamwe na za kituristi. Watalii walofora Uropu na Middle East wataingia Zanzibara, haiba kujionea.
Ndiyo, wafanyakazi hoteli zinofikia wageni, wapo wajasiriamali, wapishi migahawani, madereva na makuli, pia na wakalimani. Fursa nyingi kwa kweli kwenye buluu economy.
Si hivyo tu, na michezo ya bahari pia ni fursa tosha. Vijana hujiajiri kwa vifaa kukodisha, mithili kama vihori na maputo ya kurusha. Vijana wajiajiri, umasikini kuvusha.
Tena sasa jamani, yote yaliyopita 9, 10 lililo kubwa mno visiwani mwetu sasa, pwani mafuta mewemo. Baba tumpe furusa kwa kumuunga mkono, maana zitakuja hasa ajira kwa wazaliwa.
Ewe mambo jayano, mambo jayano jamani. Sasa pwani cha chama nyende nkalime mwani jasi kutende tena sitendevyo. Ewe zangu nyenjoni, pwani sasa kuna neema. Uchumi wa baharini mkombozi wananchi, uchumi wa baharini mkombozi wananchi.
Ewa, asante Bimpofu, sasa umeelewa. Jamani, sote ni wajibu wetu, Huu ndio urithi wetu
Tuitunzeni bahari. tunao tangu dahari.
Hivi sasa zamu yetu
tuvune utajiri Neema Zanzibari.
katika mambo wetu jamani, Katika mambo wetu
Neema Zanzibari.